Na mimi ndio hilo wengine ambao walijui pia, mimi nimekuwa kwenye media
Mm. Mm. Muda
Okay.
kama
mrefu eh.
Ah, umeni
mtangazaji kabisa.
Mm.
surprise eh. Ndio nisikia leo.
Mimi nimekuwa mtangazaji kabisa. Tena mimi sasa kwenye redio ile hata aliyokuwepo marehemu Dida kabla.
Okay. Eh.
Ndio.
Mimi na Dida ndio tulikuwa tunaongoza.
Mm.
Okay.
Tena sio kwa watu, yani kwa mujibu wa takwimu
Mm. Walipoti.
Eh, takwimu eh.
zinazoonyesha. Kwa hiyo mimi mwenyewe ilikuwa inatakiwa nifanye sasa kipindi na Dida wakati natoka sasa
Mm. Eh.
Mm.
kwenye media. Lakini nimetangaza asubuhi kabla hatujaanza kuwa na hivi kwenye media kwenye hizo
Mm.
Kuwa na watu, yani kabla watu kuwa comedy, huyu alishaingizwa sana kwenye show za comedy asubuhi
show za asubuhi nimefanya sana.
Ah,
eh.
Mimi nilikuwa ni comedian presenter.
sure. Okay.
Na ndo nafikiri hiyo radio iliyopita hiyo ndo ambao kwenye nani zangu za kulipwa hela
Mm.
Eh.
Mm.
ndio media ambao nililipwa hela nyingi.
Ila nyingi eh.
Nilikuwa nachukua yani karibu milioni
Kama kwa mwezi.
Mm.
7-8.
Eh.
Ah, hongera sana.
Karibu 7-8, yani
Mm.
Mm.
7-8. Kwa sababu ilikuwa ukimwambia tu pia kuna radio hii inanitaka au TV hii inanitaka unaongezwa.
Mm.
Anakuongezea.
Eh,
Eh.
Unaongeza Kabisa.
unachimba mkwala kidogo.
Kwa hiyo Mungu aendelee kumweka bwana. Huyo jamaa anaitwa
Amen.
Amina inshallah.
Leule Nyaulawa,
Leule eh.
Amen.
hatari kabisa.
Mm. Haya, mimi nakumbuka of course wewe ndio ulinipokea kazini mara ya kwanza nikiwa mdogo kabisa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Akachagiza Juma akasema, akaenda kwa bosi akasema udogo anaweza.
Eh. Anaweza.
Kwa hiyo nikaingia ndo nilipokea eh.
Huyu nimemweka kabisa vizuri.
Okay.
Kwa ofisini kipindi hiko eh.
Huyu MC Peti, Lakini huyu kabisa ananiomba.
Peti wote. Eh.
Hicho ipo kwenye radio moja, bwana bro nakuomba bwana.
Eh.
Kabisa kijana wangu vizuri.
Naweza.
Ingawa leo amesema hata niangalia usoni.
Eh. Ah, atakulipua tu.
Leo
Ndio.
Lakini mwambie
nitakulipua.
Leo.
akumbuke wema wangu.
Eh.
Atakukumbuka kimoyomoyo, hamna
Okay.
Lakini kijana.
shida.
Pilipili.